Magoli machache, ndio timu ambayo ipo kileleni, ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi. Mnyama atashuka kwa namna ambavyo ukiangalia fomu yake, wachezaji wake wamecheza, mwalimu wake akifanya rotation baadhi ya wachezaji na wakionekana wote kuperform.
Swali gumu sana kulijibu, lakini mimi ninachoamini anayeongoza ligi ndo atakayechukua ubingwa.
Anao
Anayeongoza ligi ndo mwenye nafasi ya kuchukua
ubingwa. Sasa hivi juu yuko mnyama, kwa hiyo maana yake ana nafasi ya kuchukua
Dede. Mimi nimesema anayeongoza ligi ndo mwenye nafasi ya kuchukua nini?
ubingwa. Alo, unanichanganya sana Dosa. Anaongoza ligi ubingwa kwenye asilimia 100, asilimia ngapi
Ndo mwenye nafasi ya kuchukua Always, yani asilimia zote atakayeongoza ligi ndo atakayechukua.
ubingwa?
Wewe unakataa na hiyo?
Sikatai, ni fact.
Sasa bora na kuchanganya na nani sasa?
Nataka tuangalie form baadhi ya wachezaji kama kina Valentino Numa, wakina Debora Mavambo ambao mmemzungumzia, lakini Steve Desse Mukwala ambaye alikuwa ameanza chini, sasa hivi watu wengi hata mashabiki wa Simba wakionekana sana kumsifia, lakini hata takwimu zake zimeonekana kuanza kuwa bora.
Nani hiyo?
Steve Desse Mukwala
Takwimu sina hakika sana. Ana goli ngapi?
Goli 2, assist 2, akiwa hajacheza mechi nyingi sana.
Bado. Bado mapema sana kumzungumza. Kwa nini tusimzungumze na Charles Ahoua?
Jean Charles Ahoua amekukosha sana.
Amekuwa sio kama amenikosha.
Wewe si mtu wa boli.
Amefanya kinachostahili kwenye mpira. Amefanya kinachostahili kwenye nini?
Kwenye mpira.
Mpira.
Wewe ni mtu wa boli. Mimi nataka umuelezee kwa namna ambavyo unamuangalia, kwa sababu kuna watu wengine hata mashabiki wa Simba wenyewe kuna namna ambavyo inakuwa inawachanganya. Wapo wanaamini yani sio kiungo fulani kama wakina Chama walivyoona kina Azizi, lakini unamuona hivyo namba zake zimekuwa kubwa na katika msimu wake wa kwanza
Dede, ukitaka kumwangalia Charles Ahoua, tafuta klipu za nani, Luka Modric
wa Real Madrid.
wa Real Madrid. Mpira unahitaji moment moja tu kutoa athari kwa timu pinzani. Wewe ushawahi kumuona Luka Modric anapiga chenga?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapigi chenga, hapigi tobo, lakini kuna mambo anafanya, unaona timu hapa inapata kitu. Ndio Charles Ahoua. Yaani anapoletewa mpira anapeleka sehemu husika. Nenda kafanye review ya mechi ya Azam na Simba. Goli alilofunga Ateba. Pasi imetoka kwa Debora imefika kwake. Hakutuliza kufanya chochote, akaiunga moja kwa moja kwa nani?
Kwa
Kwenye nafasi. Anaamini hii nafasi ilikuwepo, sijui kama atakuwepo Ateba, sijui atakuwepo na, lakini mimi naweka kwenye nini?
Kwenye nafasi.
Charles
Au
Mimi nitastaajabu kutokuona Charles Ahoua hajapewa MVP wa nchi. Nitastaajabu sana.
Mpaka sasa anastahili.
Mechi ngapi?
Mechi 10.
Raundi ya kwanza na mechi ngapi?
Raundi ya kwanza ina mechi 30, 16, 15.
16. 15, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi ana asilimia ngapi?
Ana asilimia zaidi ya 90 tunaweza kusema. Na msimu wake wa kwanza.
Msimu wa kwanza tu. Yaani usikatae. Shida tu watu wengi wa timu yetu ya Yanga hawataki tu kweli. Lakini sio dhambi kumpongeza mtu anafanya vizuri kwangu. Si umeelewa? Mimi namuona Charles Ahoua atakuwa MVP wa nchi.
Mchezaji mwingine wa Simba ambaye kwa namna ambavyo performance yao anacheza, wewe unadhani huyu amekufurahisha, unaona yupo katika kiwango bora kabisa?
La, sitoacha kumsema Debora. Abadan.
Amekukosha sana Debora.
Abadan. Nakupa hii homework kaifanye. Debora amecheza mechi ngapi?
Debora amekosa kama mechi moja hivi, lakini nyingine ameanza ndani, nyingine ameanzia nje.
Sawa, lakini ana dakika nyingi za kucheza.
Ndio.
Kaangalia na kadi za njano ngapi? Kaangalia na kadi za njano ngapi?
Ngapi?
Kiungo box to box midfield ana kadi za njano ngapi? Alafu nenda timu nyingine kaangalia viungo wanacheza box to box midfield wana kadi za njano ngapi? Jibu utapata.
Kwa maana yake ndio kitu ambacho anakufurahisha zaidi.
Basi. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye anacheza pengine hafikiri kwamba kuna watu wanamtazama. Unajua, unaelewa? Sababu sisi tuliocheza mpira vijiweni tunaamini tukisikia zile kelele usiniulie, tuna mambo tunayajenga kwenye vichwa vyetu. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa namwambia kocha niingize kipindi cha pili ili nikiingia tusikie zile
Yeah. Usiniumize.
siwacheza.
Yeah.
Na sisi tunazipenda of course. Na hakuna mtu, siamini kama kuna mtu ambaye hapendi hivyo.
Na ndio maana unaona uwanjani kuna mashabiki, lakini Debora haamini kwamba kuna watu wanamwangalia. Anachoamini yeye ameletwa kufanya kazi ambayo imetukuka, kuhakikisha anapeleka kitu kilichofanyaje alichotumwa. Ndio maana mimi ukiniuliza kuhusu Debora siti kumzungumzia. Kwangu mimi binafsi namuona atakuwa kiungo bora wa ligi.
Kiungo bora wa ligi. Na asilimia nyingi labda unaweza kuangalia mechi za Simba kutokana na wachezaji uliowataja.
No doubt.
Yaani wanakuvutia kwa namna ambavyo wanacheza.
Of course. Naangalia mechi za Simba, always huwa naangalia mechi nyingi za ligi. Lakini ni nadra kukosa kuiangalia Simba, kukosa kuiangalia Yanga. Nadra sana.
Ukitaja Young Africans kama timu ambayo inaongoza au ni kinara wa utovu wa nidhamu katika ligi kuu, unakuwa uko sawa, kwa sababu ndio timu ambayo imeongoza kwenye kupigwa faini nyingi, lakini kocha wake au kocha wenu akiwa mnaongoza kwa asilimia kubwa, labda timu ambayo haijafungwa, haijaruhusu magoli mengi kabla jana mjashuka, ndio kocha ambaye anaongoza kwa kugombana na watu wachezaji kama Stephane Aziz Ki, juzi Chamanzi na Azam alikuwa anajibishana na mwamuzi, na mwenyewe umekiri hapo. Ni sahihi ukisema Young Africans ni timu ambayo inaongoza labda kwa utovu wa nidhamu?
Kwa mujibu wa bodi ya ligi ninaona kwamba liko sawa hilo. Sababu taarifa zote za finance zinatoka bodi ya ligi.
Ndio.
Si wanatoa bodi ya ligi? Na wao wamesemaje?
Mnaongoza pale kwenye mkeka nyinyi milioni 13 nadhani sahihi.
Sasa nikikataa hilo watu watanionaje? Dedi, mbona maswali mengine unataka
Sawa, maliza.
watanionaje? Lakini for sure hizo sio sifa za timu kubwa. Yaani timu kubwa huwezi ukaja ikaa kila siku, kila wiki unakutana na matukio ya imani za kishirikina. Unatokea na matukio ya nini? Ya faini za ajabu ajabu.
Kwenye mechi mbili mmepata kadi, game na Azam mmepata kama kadi 5, game ile na ambayo inafuata na Singida mpewa zaidi ya kadi 7.
Singida. Hatari hiyo. Hiyo ni hatari sana. Hatari. Ni meneja pia amefungiwa.
Ndio.
Hatari sana hiyo. Tukubali kwamba tubadilike. Yaani kama kuna watu wanatumiwa kwenda kututia sisi kwenye mkenge, kwenye makosa kama imani haya, makosa faini za ajabu ajabu, tuachane nao. Wawekezaji wanatoa pesa nyingi. Tumeleta rais msomi yule pale. Ukiangalia tu uso wake unaona anafikiria science. Kuna watu ukiwaangalia tu wana sura hii ya kichawi. Wapo. Yaani kuna watu ukiwaangalia kwenye macho jua ni mchawi. Lakini nenda kamwangalia Engineer Hersi. Sura yake soft. Unaona anafikiria vitu chanya tu.
Unaona football science inatembea.
Ile pale. Lakini kuna watu wanamuingiza mkenge. Kuna watu wanamchafulia jina lake. Hivi sisi hatuwezi kushinda mpaka tupite mlango mwingine.
Inawezekana.
Kwa nini tunafanya hivi? Tunaua brand ya timu. Tunaikosea heshima timu yetu. Leo hii faini zimejaa, wewe sijui ameshikwa na hivi, ameshikwa na hivi, mpaka watano watuambia sisi timu ya wachawi. Unafikiri tunafurahi sisi? Dede tunaumia. Tutoke kwenye haya mambo.
Fresh nayo kabisa.
Kabisa. Huko tumeshama. Mitandao ya kijamii sasa hivi kila sehemu. Watoto wa form 2, watoto wanamiliki masimu makubwa sasa hivi. Umeletewa mambo ya uchawi, unajisikiaje? Kwa hiyo lazima tuwakumbushe viongozi wetu. Lazima tuwakumbushe watu ambao wanakaa kwenye hizi kamati. Tunaamini uchawi upo. Lakini tusiwe ni sisi kila siku. Kila siku faini sisi. Tubadilike.
Sawa.
Tuko nyuma kwa pointi moja. Imani yangu, matarajio yangu, tutarudi kwenye sehemu yetu. Lakini lazima tuondokane na pressure. Tunakwenda kwenye likizo. Viongozi, wachezaji, technical staff wakae kwa pamoja, waone namna gani wa kurudisha hali tuliokuwa nayo mwanzo. Unless otherwise tutaporomoka. Tutafanyaje?
Mtaporomoka au mtakuwa na mmomonyoko.
Tutaporomoka mkubwa.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni Dosa Yanga, mshabiki wa Young Africans ambaye akizungumzia kuhusiana na mwenendo wa timu yake. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.